Wewe ni meneja na ulikuwa unamsimamia kwa uchache, labda alikuwa anasumbuliwa na matatizo toka muda mrefu, au hili limetokea tu kama ghafla?
Hili kwetu sisi.
Uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupita katika channel hii, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Mbele yako ni meneja wa marehemu ambaye amefariki, ni mtu ambaye alikuwa anamcontrol. Sasa yeye ndo atatupa siri, kwa sababu yeye ni zaidi ya dokta, kwa sababu dokta kweli alitoa majibu, lakini yeye ndo alikuwa anajua mienendo ya msanii wake. Bosi, shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Nzuri, mambo anaendaje bosi?
Safi kabisa.
Poleni na msiba.
Asante.
Watu wanalia, watu wanahuzunika. Wafariji kidogo kwa uchache ili tuweze kuongea yale mambo muhimu kabisa.
Niseme hivi kwamba ndugu jamaa na marafiki, aliyetuondokea mimi kwangu ni kama engine. Naamini kweli wengi wameumia. Kwa hiyo ninachopenda kusema, sisi sote tupo katika grupu hili la majonzi, tujikaze, tujitie moyo, maana hata neno la Mungu lenyewe linasema farijianeni. Kwa hiyo tusipofarijiana sisi hakuna anayeweza kutufariji, maana Mungu mwenyewe alituambia sisi tujifariji sisi wenyewe kwa maneno yake matakatifu.
Wewe ni meneja na ulikuwa unamsimamia kwa uchache, labda alikuwa anasumbuliwa na matatizo toka muda mrefu, au hili limetokea tu kama ghafla?
Hili kwetu sisi tunaona ni la ghafla kwa sababu katika safari yake ya mziki yupo na mimi, shida yake alikuwa ananiambia, alikuwa akiumwa, alikuwa hanifichi, alikuwa ananiambia.
Yani kifupi mlikuwa mnashirikiana kama boss, lakini pia kuna kama changamoto anapitia alikuwa anakuambia.
Ya, alikuwa ananiambia kwa sababu mara nyingi sana akiwa anaumwa alikuwa ananifikishia taarifa kwamba tulikuwa tunaishi kwanza kama ndugu. Alikuwa ananifikishia taarifa, ndugu yangu, mimi ninaumwa, namsaidia, tunakwenda hospitali, nalipia matibabu, pia tunarudi. Lakini kwa hili lililotokea sasa hivi ni jambo la ghafla. Ndio.
Mtazamaji, ni siku ya majonzi kama ambavyo naona watu wamevalia nguo nyeusi wakiwa wanaashiria kwamba mambo yamekuwa meusi, ina maana hawaoni mbele, kifo ni kiza. Kwa hiyo wanavalia nguo nyeusi wakiwa wanaashiria kwamba tupo kwenye kiza kinene, na ndio maana unaona tunaendelea kupiga story na meneja na atatuambia mambo mazito ambayo pengine yani huwezi kuelewa, kwa sababu kifo ni fumbo na kuna siri nyuma ya, I mean, kuna siri nzito ambayo imejificha nyuma ambayo pengine watu wengi hawataki kuisema, wanaigeuza kuwa siri. Wakati huu meneja anaenda kutuambia A to Z kwa nini hiyo siri inafichwa. Kuna vitu vingi kwenye maisha, kuna maradhi, kuna magonjwa, kuna TB, kuna pressure, kuna moyo, kuna figo na vitu vingine kama hivyo. Sasa kati ya hayo kuna mojawapo linaenda kusemekana na ukweli unaenda kuwekwa wazi. Kwa wewe ambaye huja subscribe, nipo chini ya miguu yako bandugu, hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Vipi, mziki ulikuwa tayari unamlipa au bado mlikuwa mnaweka mipango sawa?
Kwa muda huu tulikuwa tunaweka mipango sawa. Kwa sababu tulikuwa tumekubaliana ndani ya mwaka mmoja niweze kumtengenezea nyumba yake na kumtafutia gari la kutembelea.
Lakini ulikuwa I mean gari alikuwa anatumia ilikuwa ya kampuni sasa. Hapo nimeshaelewa. Na maana hadi nyumba pia alikuwa anaishi ilikuwa ni kampuni.
Alikuwa anaishi nyumba ya kampuni.
Kwani umefanya naye kazi miaka mingapi? Maana yake kwenye muziki upo zaidi ya miaka almost 4. Umefanya naye kazi miaka mingapi?
Mimi hapa nimefanya naye kazi miaka 3.
Mitatu. Na maana nyuma huko alikuwa mwenyewe tu na labda na watu wengine.
Yeah.
Miaka 3 ni mingi sana. Kitu gani ambacho kilikuwa kinafelisha mpaka mnashindwa kuweka mikakati sawa, kwamba pesa haingii au kitu gani? Kwa sababu tunafahamu alikuwa ni mtu ambaye anafahamika kwa wakubwa, ni mtu maarufu, mashuhuri. Yaani kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha au mlikuwa na mipango mikubwa zaidi kuliko muda?
Kwa sababu kwanza tulikuwa tunaandaa studio ya kwetu. Pia video nyingi tulizokuwa tunafanya tulikuwa tunafanya kwa director mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua Tuwe na video director kwetu.
Kwa hiyo ina maana mpaka mauti unamkuta, ina maana mlikuwa bado mnapambania hizo ndoto.
Video director tulikuwa tayari tunaye.
Na I mean studio pia mlikuwa nayo.
Yeah.
Jamani, watu wanakufa na ndoto. Watu wanakufa na ndoto kama ambavyo unasikia meneja anafunguka mambo mazito. Kwa hiyo kitu pekee ambacho hamna kitu mlichokwama, ila mipango tu ndio mlikuwa mnaiendesha hivi.
Hamna kitu tulichokwama, ila tu mipango tulikuwa tunaendesha hivyo, na tulichokuwa tunakikusudia kwamba mwakani ilikuwa kabidhiwe nyumba pamoja na gari.
Sasa hivi amefariki. Nyinyi kama uongozi ambao pengine nyimbo zinaendelea kumlipa, nyimbo zinaendelea kupigwa, nyimbo yani I mean vitu vyake alivyovifanya vinaendelea kuonekana kwenye jamii. Mna mpango familia muifanyie kitu gani ili na yenyewe endelee kufarijika kwenye upande mzima wa kiuchumi?
Tumepanga kwa sababu aliacha mke na watoto, tutajenga nyumba na kuwafungulia biashara. Ndio, ndio.
Maisha mengine hayaendi.
Ndio, ndio.
Boss kama boss.
Ndio, ndio.
Umepoteza mtu muhimu, ingawa anafahamu kwamba una watu wengine pia. Nataka utuambie Zabron alikuwa ni mtu wa aina gani? Yani I mean msanii huyu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Ni kwanza ni mcheshi, cha pili alikuwa hapendi masuala ya ugomvi ugomvi, na anapotembea basi muda wote alikuwa anamuomba Mungu. Ndio, ndio.
Alikuwa ni mtu wa Mungu.
Ndio, ndio.
Watu wengi wanasema amerogwa na nini. Hii labda umelisikia?
Maneno lazima yatazungumzwa. Kulogwa, kuwekewa sumu lazima watazungumza. Kwa sababu mtu mkubwa siku zote akishakufa maneno nyuma lazima yatakuja. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuseme ni matokeo ya kifo.
Hayo ni matokeo ya kifo kwamba huwezi kusemwa kabla hujafa.
Naona meneja pia kipindi upo mzima ulikuwa hujajitokeza, lakini pia kama vyombo vya habari ulikuwa hututafuti, ulikuwa ufanye nini? Ulikuwa upo nyuma sana. Kwa nini umeamua kujitokeza sasa hivi baada ya matatizo?
Kwa sababu ni jambo zito, ni lazima na mimi pia niwepo. Kwa sababu alipokuwa hai nilikuwa sitaki kwamba nimbane. Nilikuwa napenda kumwacha awe huru ili anapofanya kazi afanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Ndio, ndio.
Mtazamaji, hii ndo dunia ambayo ukifa kufa usemwe, si ndio? Yaani wanasema ishi usengenywe, kufa useme. Basi ndo dunia yenyewe ambayo tunaiishi. Kitu gani ambacho natamani kuambia Watanzania, labda kama rambi rambi, kitu gani yani ambacho natamani kuambia ili uweze kushare moments, kwa sababu dunia nzima inatutazama wakati huu ninavyoongea mimi na wewe, kuna mamilioni ya watu wanatutazama. Unatamani kuambia kitu gani?
Natamani kusema hivi kwamba wale mameneja kama mimi wasiwe na ile roho ya kwa nini kwamba anafanya kazi aende wapi, mimi ndo nayempa pesa. Fanya kazi kama ndugu yako, fanya kazi kama ni mtoto wako, kwamba usimnyonye wala yeye asiumie, kwa sababu wewe umeamua kujitolea kumsaidia, basi msaidie na yeye afikie malengo yake. Na unapoona msanii wako limemfika kama lililonifika mimi hapa leo, kwamba msibani usijitenge, basi kuwa pamoja naye. Kama kuna uwezekano wa kusaidia familia yake, msanii wako ameondoka, familia yake iko matatani, wasapoti na familia ile ili iishi vizuri. Ndio, kwa sababu ukiwaacha basi wao watakuwa wanakaa mahali pagumu sana, kwa sababu kinachotokea kwake, yule mtoto baba amevuna, lakini alichovuna baba mtoto akifaidi, kwamba unakuwa umemnyonya yule mtoto, umeinyonya na hata ile familia. Asante.
Bwana, tunashukuru kwa muda wako mfuatiliaji wangu. Kama huja subscribe hakikisha umesubscribe. Tunashukuru pia boss.
Asante sana.
Bye bye mtazamaji.